Tukisalia kwenye mizani ya haki ni kwamba mwanamke mmoja raia wa Tanzania amehukumiwa kifungo cha miaka 45 gerezani baada ya kupatikana na hatia ya kuhusika na biashara ya mihadarati jijini Mombasa. Katika uamuzi wake, hakimu mwandamizi Martin Rabera alisema kwamba ushahidi uliowasilishwa umedhihirisha kwamba Maimuna Jumanne Amir alihusika kusafirisha gramu 5389 za mihadarati aina ya heroin kabla ya kukamatwa mnamo Machi mwaka 2021 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi. Kwenye kifungo hicho, Maimuna ataruhusiwa kulipa shilingi milioni 48 atakaposalia na miaka 10 kukamilisha kifungo chake.
We are also alive to the fact that our youths have been turned into zombies through the consumption of such drugs.
Kwamba watoto wetu tena wameweza kutumia hizo madawa
And to this end, this attracts a deterrent measure. And considering all the facts as presented before me, including mitigation,
na kuzingatia kwamba hizo malalamishi
I hereby sentence the accused person on the first limb
nitamhukumu
to pay a fine of Kenya shillings 48,501,000
utalipa faini ya shilingi milioni 48 501
or 10 years in default.
ama miaka 10 usipolipa hiyo faini,
That is in addition to
na pia tena
35 years in prison.